Hoja za kamati hii kimsingi sisi tumeiomba serikali, tumeliomba bunge liagize serikali aidha itake maelezo kutoka kwenye Wizara ya Mali Asili na Utalii. Tumeliomba bunge liitake serikali iwawajibishe maafisa ambao wamejihusisha na masuala ya rushwa, ufisadi na kadhalika. Mheshimiwa Waziri anahoji kwamba baadhi ya taarifa tulizozitoa hapa zina walakini. Nataka niseme kwa mfano, haya makampuni 16 yaliyoainishwa kwamba yamepewa vitalu bila yenyewe kuwa yameomba hivyo vitalu, na kwamba yapo makampuni ambayo kamati ya ushauri ya ugawaji wa vitalu ambayo ipo kisheria, mapendekezo yake waziri aliyaweka mfukoni na badala yake akaleta yake. Tatoa mfano, kampuni ya Malagarasi Hunting Safaris Limited. Kampuni hii imekuwa ikifanya uwindaji kwa muda mrefu hapa nchini. Hivi tunavyozungumza, kampuni hii ina kesi na serikali na aliyeishitaki ni wizara yenyewe ya Mali Asili na Utalii. Katika mapendekezo ya kamati ya ushauri walipendekeza kata kata watu hawa wasipewe vitalu. Na si Malagarasi pekee, ziko na kampuni nyingine. Nyingine ni Coastal Wilderness Safaris. Hii kampuni inamilikiwa na familia ya marehemu Sokoine, nayo ni miongoni ya kampuni ambazo hazikupendekezwa. Sasa cha ajabu, kwa nini achukuliwe Malagarasi Hunting Safaris ambaye hakupendekezwa apewe, na Coastal Wilderness Safaris ambaye naye hakupendekezwa yeye anyimwe? Kimetumika kigezo gani? Ziko nyingi. Iko kampuni nyingine inaitwa Mwanauta Hunting Safaris, African Trophy, World Sport Prints. Zote hizi kamati ya ushauri ilikuwa imesema hazikidhi kupewa vitalu, na kampuni hizi nyingine zina madeni hazijalipa kwa serikali, na wengine wanadaiwa na wateja ambao wamekuja kuwinda na hawajapelekewa trophies zao. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi naomba nawashukuru sana waheshimiwa wabunge waliochangia hoja hii kwa maandishi na kwa kuzungumza ndani ya bunge hili kwamba sasa ni wakati wa serikali yetu kuwajibika kwa majukumu ambayo wamepewa na wananchi. Muda wa kujitetea, Mheshimiwa Spika, haupo. Tanzania ina rasilimali nyingi ambazo zingelitoa taifa hili kwenye umaskini. Rasilimali za nchi hii, mali asili, sasa zimegeuzwa kuwa shamba la mjane ambaye amefiwa na mume wake, kwamba kila mtu anaweza akaja akavuna akadai huyu alikuwa ndugu yangu akaondoka. Tembo wanaondoka. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji,